Hii ni Jumapili yetu nyingine ambayo tunakujia kwa njia hii, na namshukuru Mungu kwa sababu ya neno lake, na kuomba mahali ulipo uweze kuwa wazi, uweze kujitayarisha, uweze kuzingatia, kuweza kulisikiliza neno la Mungu kwa dakika chache ambapo nakukujia katika njia hii. Wapendwa, ninataka kuzungumza kutoka kwa neno la Mungu kwa kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wake ni wa 9. Nitaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa pili, 2 Timothy chapter 2 verse 9. I'm gonna read in the name of Jesus. Biblia inasema, nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Tafsiri nyingine ya Kiswahili cha Habari Njema inazungumza na kusema hivi, na ambayo kwa sababu yake mimi nateseka na nimefungwa minyororo kama mhalifu, lakini neno la Mungu haliwezi kufungwa minyororo. Siku ya leo ninakuletea ujumbe wa neno la Mungu chini ya kichwa, neno la Mungu halifungwi. Neno la Mungu halifungwi. The word of God is not bound. Ninajua wapendwa, tuko katika wakati ambapo si wa kawaida katika ulimwengu. Wengi wetu hatujawahi kuona mambo kama yale ambayo yanaendelea wakati huu katika ulimwengu. Ni jambo, ni tukio ambapo limefanyika kwa mara ya kwanza katika kizazi chetu. Na wapendwa, ni wakati ambapo watu wana hali ambapo hawaelewi. Wengine wako na huzuni, wengine wamechanganyikiwa, wengine wanaona ya kwamba kumekuwa na giza nene, haswa tukizingatia ya kwamba wakati huu hata kama kanisa, kwa sababu ya kuzuia maambukizi, hatuwezi tukakusanyika kama inavyokuwa desturi yetu sisi kukusanyika pamoja katika ibada. Lakini leo hatuwezi kukusanyika katika ibada na kumsifu Mungu na kuabudu kwa pamoja na kuweza kulisikia neno la Mungu katika kusanyiko la pamoja kama jinsi imekuwa desturi miaka nenda rudi. Leo jambo hilo halipo kwa sababu ya hali ya janga ambalo tuko nalo ulimwenguni. Wapendwa, ninataka kusema katika hali hii ambayo ni hali nzito, neno la Mungu halifungwi. Tuko katika harakati ambapo kuna wengine hata labda unayenitazama uko kwenye lockdown, umefungiwa, hauwezi ukatoka. Wengine wako kwenye quarantine, umezuiliwa mahali pamoja. Wengine wako kwenye isolation, wametengwa kabisa na jamii, na labda hata mwingine saa hii ninapozungumza uko kwenye kitanda cha hospitali, haujui kesho yako itakuwaje. Unajihisi uko kwenye kifungo, unajihisi mambo yamekuwa mazito kuliko uwezo wako. Ndugu na dada yangu, ninataka kukwambia ya kwamba katika hali hii, yawezekana una huzuni, yawezekana una uzito, yawezekana hata kuna mwingine ako na hasira na ghadhabu nyingi. Lakini nataka kukwambia asubuhi ya leo ninakuletea neno la matumaini ya kwamba katika mazingira ambayo wewe uko asubuhi ya leo, hili neno la yeye aliyezifanya mbingu na nchi, neno la Mungu halifungwi. Wapendwa, siku ya leo ninataka katika hali hii ya hofu na wasiwasi mwingi uliojaa ulimwengu, tukaweze kuinua Matumaini yetu kwa sababu ya hili neno la Mungu ambalo ni neno linalozidi hali, ni neno linazidi kila kifungo, ni neno linazidi kila ugonjwa. Leo ninataka uyainue matumaini yako kwa sababu ya hili neno la Mungu ambalo hili neno daima haliwezi likafungwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakuletea hili neno la Mungu, Biblia, maandiko matakatifu, neno lake Mungu wetu. Hili neno haliwezi likafungwa. Nataka mpendwa, ukaweze kujua ya kwamba hili neno la Mungu, maandiko haya matakatifu, kitabu hiki kitakatifu Biblia, kiliandikwa kwa muda wa miaka 1600, a span of 1600 years, na kikaandikwa na zaidi ya watu 40 ambao walikuwa wametoka mataifa 13 tofauti. Wengine walikuwa ni wasomi, wengine walikuwa si wasomi, wengine walikuwa ni wafalme, wengine walikuwa ni wachungaji, watu wa hali ya chini. Lakini nataka kukwambia ya kwamba hili neno ni la Mungu. Walivuviwa na Roho Mtakatifu na wakaliandika kwa ufasaha, na leo, siku ya leo, tuko nalo kama neno la Mungu, na limewasaidia vizazi na vizazi ambayo wameliamini hili neno. Mpendwa, katika miaka ambapo neno hili limekuweko, ndugu yangu na dada yangu, limewasaidia wengi ambao wamelitumaini, limebadilisha maisha ya wengi ambayo wamelitumaini, limeleta amani kwa wengi ambao wamelitumaini, hata wakati wa lisaa la giza la maisha yao, walioliamini hili neno na kulitegemea, mpendwa, maisha yao yameweza kuibuka katika njia ya ushindi katika mazingira magumu ambayo wamekutana nayo. Mpendwa, ninataka kukwambia ya kwamba hili neno la Mungu halifungwi. This word of God is not bound. You could be there, bound in your circumstance, bound in your situation. You are feeling helpless and hopeless. Unajihisi hauna tumaini na hauna nguvu. Unajihisi mazingira yako yamekufunga, lakini hili neno la Mungu daima halifungwi. Aliyevuviwa na Roho Mtakatifu na kuandika maneno haya, jina lake aliitwa Paulo, ambaye siku moja alikuwa mtesi wa kanisa la Yesu Kristo, na hali yake ngumu, alipoona yuko kwenye kifungo, alisema ya kwamba kifungo hiki kitaendelesha kazi ya Mungu. Na leo katika jina la Yesu Kristo ninakuombea Mungu, kifungo cha aina yoyote ambako uko ndani yake kiendeleshe injili hii ya Yesu Kristo. Badala ya kukaa na kunyong'onyea na kusikitika kwa hasira, ninataka kukwambia ya kwamba inua imani yako na umwambie Mungu, ninajua hali ni nzito, mambo ni magumu, lakini neno lako linazidi mambo haya yote. Kwa hivyo ninakuomba Mungu unisaidie katika mazingira na hali hii, bado nikaendeleshe ufalme wako, nikafanye kazi yako. Na ninataka kukwambia ya kwamba katika mazingira yoyote ulioko, ndugu yangu na dada yangu, injili ya Yesu Kristo, neno la Mungu linaweza likasonga na likafanya mambo makubwa kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Paulo akasema katika kitabu cha Wafilipi 1:14 ya kwamba, Wafilipi 1:14 akasema, kwa sababu ya vifungo vyangu ndugu wengi katika Bwana wametiwa moyo kuhubiri neno la Mungu kwa ujasiri zaidi na bila woga. Ninaomba Mungu katika jina la Yesu ya kwamba katika hali ambayo tuko wakati huu, injili ya Yesu Kristo tukaihubiri kwa ujasiri. Ni kweli tunaweza tusikongamane, tunaweza tusikuwe katika gathering ambapo tumezoea kuwa nazo miaka nenda rudi, lakini ashukuriwe Mungu, kunazo platform kama hizi za mtandao. Bado kuna jamii yako pale nyumbani ambayo wakati huu tunazingatia kukaa.
Kuimarisha jamii zetu katika hili neno. Mpendwa, hatuwezi tukanyong'onyea na kuwa na kulia na kuomboleza, lakini badala yake ni vyema tutumie nafasi hii kuendelea kupatia neno la Mungu nafasi ya kutuimarisha, kutufanya kuwa wajasiri, kutufanya kumpenda huyu Mungu zaidi. Na wapendwa, baada ya msimu huu tutaibuka tukiwa tumempenda Mungu na kumkaribia zaidi. Ninataka kusema hivi ya kwamba katika chochote kinachofanyika katika ulimwengu wa kawaida, ndugu na dada yangu, ulimwengu wa asili, whatever is happening in the physical, whatever is happening in the natural, kwa jambo fulani kuna vile pia shetani yuko kazini kuhakikisha ya kwamba amegandamiza kazi ya Mungu. Kuna vile pia ambavyo adui anataka kufanya Wakristo wakanyong'onyee na kujiona kana kwamba Mungu amewaacha. Lakini nataka kukwambia wewe unayenitazama na kuniangalia, huu si wakati wa kulegea kwa imani, huu si wakati wa kukata tamaa, huu si wakati wa kuvunjika moyo. Badala yake, huu ni wakati wa kujua ya kwamba chochote kinachoendelea hakijabadilisha nguvu ambayo iko katika hili neno. Kwa hivyo mahali popote ulipo, tumia hili neno la Mungu likakuimarishe, likaimarishe familia yako, likatembea ulimwenguni mote, maana bado kuna njia ambapo hili neno linaweza likasonga. Mpendwa, hata kama tumefungiwa majengo, lakini bado neno la Mungu halijafungiwa popote. Liko na nguvu, linafanya kazi, linaimarisha familia, linaimarisha jamii, linaponya watu,